Simba yapata mtambo wa mabao Sauzi unakuja kuwa mbadala wa Mugalu. Simba imepata mtambo mwingine Sauzi, mtambo wa mabao
Simba wanahitaji strike. Simba wanahitaji strike
ambaye ni mbadala wa Mugalu.
hata kama sio mbadala wa Mugalu, wao watajua nani, kwa sababu mwalimu si atafanya tathmini yake, lakini wanahitaji striker kwa sababu wana striker wachache ambao wameflop pia hawafanye vizuri sana. Sasa kama ina maana kama unamuongeza striker inabidi upunguze, kama utamuongeza striker wa nje na kutokana na idadi iliyopo, kama utampunguza mtu unaweza ukaamua upunguze kama eneo la ulinzi whatever, ama unapunguza striker basi umtoe mmoja wa nje, na strikers wa nje ambao wapo Simba ni Mugalu pamoja na nani na Medi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaona nani ambaye anaweza akapungua, lakini kama anapungua Mugalu lazima Simba waongeze striker, hilo liko wazi. Bado Simba wana mastriker ambao ni goal poachers wazuri ambao wanaonesha kiu ile ya kufanya. Hao wachezaji wote ambao wapo hivi sasa, kwa maana strikers hawa wote ambao tunawajadili hapa, akiwemo Mugalu, akiwemo Medi, hawa wote wamefanya vizuri, kila mmoja kwa nyakati yake. Medi amefanya vizuri miaka zaidi ya mitatu sasa mfululizo amekuwa katika score sheet, anafanya vizuri. Mugalu alikuja, mwanzo wake ulikuwa mzuri, nadhani baada ya kupata majeraha kidogo akaflop na anaonekana bado ana struggle. Kwa wanahitaji striker, kama watampata striker wa nje, kama hata hao wawili wote watawapisha, lakini wawalete wa strikers ambao watakuwa wana kiu ya kufunga na wao wanafanya hivyo. Haijalishi anatoka wapi, kama ni South Africa, kama anatoka wapi, kwa sababu sasa hivi dirisha linafunguliwa bwana.
Okay.
Lakini awe striker ambaye kwanza atakuwa na namba nzuri huko anakotokea, akiwa kwenye level pengine ya national team au hata kama yupo lakini yuko kwenye level nzuri, statistics zake ziko sawa, lakini pia ambaye anaweza kaendana na kile ambacho mwalimu anakitaka. Lakini bado Simba wanahitaji kuwa na mastriker wazuri wengine.